Kuna sababu, tuko na sababu ya kushukuru Mungu, kwa sababu hata kuanzisha jambo na kufika mahali hapa
Wewe hujachukua hata video na wewe. Niko na video sasa ya kamera po.
Kwa live.
sio kawaida. It takes the hand of God.
Kwa live.
Na Madam CEO, I want to tell you, God you very, very far.
Kero amekuja kwa guys, sitende kwa
Tondũ Ngai aroraga ngoro. Me, I know you have a beautiful heart.
nane.
Saa 8 kama 10.
Now God is taking you far.
Eh.
And together when we keep supporting her,
Ndio mafuta.
Sitende home. Haina shida tena home.
we are going to go far.
Alafu unaenda JKIA 10.
Tutatembea pamoja na Mungu atatubariki. Kwa hivyo tumefika
Utaki nione.
Naenda JKIA 10.
hiki kipindi imeitwa climax
10.
Guys, leo
ya kukata keki.
Niko na flight.
naanguka na Mary.
Na keki cio ũrĩa mũracina, they're so
Wewe nikome wewe.
Naanguka na Mary.
beautiful, they look so delicious.
Naanguka na yeye.
Na nĩngwenda tũgĩe na mĩtũrĩre mĩthaka.
Guys, wacha niwaambie kitu moja, nimelearn kitu moja. No
Na rĩrĩa
Hata mimi
matter how people hate you, the more watu wanakuchukia, the more Mungu anakufungulia njia.
mũtũrĩre ona waritũha, when life becomes a bit challenging, let us always know
sure.
Kawira wanamchukianga bure, lakini angalia,
that in the midst of those challenges, at the end of it all, something sweet will come.
Unaona huyu ni mtu amebarikiwa sana. Mimi ukisikia nimesema mtu amebarikiwa ni huyu.
Sababu kwa hii keki imechanganywa vitu kali, vitu tamu, vitu zingine sijui colors mingi, na zikachanganywa.
usiwahi angalia watu wanaongea nini kukuhusu, give up. Endelea, hata wakikutusi, kanyaga mbele.
Na after all kuchanganya hiyo yote,
Wewe kwanza nini utaifanya chako
Sikiza tu Mungu.
I'm sure this cake looks so sweet.
Nifanye kitu mnisupport.
Na kwa hivyo hata siku ya
Huyu
Naweza fanya nini mnisupport?
leo ningetaka kuambia kila mtu kwa hii maisha, hata wakati unapitia, sometimes life is so good and it is so smooth.
ataifanya nini tu support. Kuna kitu anafanya ni kuuza nguo tu. Nini utafanya? Si birthday, si harusi, si
Madam CEO, sometimes I know you have a lot of difficulties, a lot of challenges.
Sasa naweza fanya nini?
watu wa live nafanya video leo.
Sometimes things are easy.
Walai.
And in the midst of those challenges and those good times, God will always make your life sweet.
Hakuna kitu yako unafanyanga. Nothing. Mary afanye nini? Tumsupport aki.
May God make your life sweet.
Ama ufungue shop nyingine tukuje tu cut the nini.
Na maũndũ mothe mangĩrwagĩrĩra, ũrĩa wothe wĩriragĩria,
Sawa, nitajua.
Eh?
Nitajua.
marĩa mothe ũtanyĩte, Ngai witũ arohingia rĩrirĩria rĩa ngoro yaku.
Nyingine shop nyingine.
Nacio ciana citikanage mũthenya ona ũmwe, nĩ tondũ you initiated that, you supported the Kawira Foundation, and together we are going to support you and we are going to be with you.
Nitajua. Open a school. We, mimi na finances nafikirianga sana kabla nifanye kitu.
Tutatembea pamoja, tutashirikiana, and whatever God has started itamalizia kuwa mzuri, na tutarudi tu hapa hapa kushukuru Mungu sababu ya yale atakuwa ametenda.
Ati? Sawa.
Kwa hivyo we will go ahead and cut the cake. We have three.
Yoyote.
We are going to start with the Kawira,
Hiyo ni gani? Wewe weka tu.
the Aberdare Institute, na itakatwa na Madam CEO. Oh, hii Aberdare Institute naambiwa itakatwa na our pastors. Karibuni sana, wakuje wakate hii ya Aberdare Institute, because sababu ile imefanya tukuje kufungua hii shule ni sababu tunataka kuanza na Mungu, kutembea na Mungu. Amekuwa pamoja nasi, lakini when we recognize God in everything that we do, we will go far. And everything that God starts, I know all of you are believers.
Haya.
Mnajua vizuri chochote Mungu anaanzisha, chochote tunaanzisha na imani, na sababu si wote tunamcha Mwenyezi Mungu. We are all believers of God. So we want our pastors to come and cut the cake for us. And in this, we are going to have a new beginning. As we move forward, we know Aberdare Student Institute will have more students and it will go far. Watu wa kutoka sehemu zote za nchi watakuja na watajiunga. Tutatoa very good products. Watatoa, we'll hear stories of Aberdare because God is with us. So Grace and kujeni hapa. Ann, sahani.
Mr. DJ, hauna chikikikikinku. Hiyo ndio shida ya kulipwa mbele. Goja, goja, goja. Ladies and gentlemen, are you ready? We are going to count from 10 up to 1. Are you ready? Are you ready for the countdown? In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kawira Foundation! Kawira Foundation! Kawira Foundation! Hello! Kuja Kawira, congratulations to you. Sasa tutamsalimia hapa, congratulations kwanza. Vijana nishikieni hiyo kitu, nishikieni hiyo kitu. Sasa tumsalimie hapo, congratulations. Nitaweka wimbo tu. Kila mtu congratulations. Kila mtu hapo, congratulations. Hey!
Congratulations. Speedy congratulations. Congratulations. Hakika mwenye Mungu. Haya, tuimbe sisi wote.
Malulu. Sawa sawa. So tuanze Kaluhen, makofi ya MC Kaluhen. Taka Kaluhen, Kaluhen, Malulu. Thank you, thank you. Tunaona hata kuja hapa ni vizuri mmesoma Kifaransa. I'm sure you didn't know that. Now, the reason why I'm here, nimesimama hapa ili niweze kutaja tu watu kwa kadhaa ambao ni marafiki wa Aberdare na pia wa Kawira Foundation ambao pia wamesupport. We have so many leaders, viongozi wengi ambao walikuwa na mpango wa kuja hapa and some of them are still on the way, wanakuja, lakini tukasema kwa sababu walienda mbele, wanasema kulia mbele tigokoroka. Hiyo pia ni Kifaransa. Wale hamjui, tafadhali mjoin hapa Aberdare mjifunze Kifaransa. So kwa niaba ya Aberdare Institute, tafadhali ningependa Madam CEO ukuje hapa, na kwa niaba ya Kawira Foundation ningependa kumuita Kawira.
Launch. And we are going to do it. Marafiki wa Kawira, wale wa TikTok, kujeni hapa haraka haraka. Hata wewe. Okay. Mwingine, simukuje haraka haraka. Right. Kujeni, kujeni haraka haraka tafadhali. Msiseme tulienda hatukuitwa, hatukupewa mahali. Hata huku huku mbele msioka. All right. Thank you. Kujeni kabisa, kujeni kabisa. Mr. DJ, unipe wimbo wa kuja. Nipe mic. Nimesema marafiki zote wa Kawira from TikTok, come here. Kujeni haraka haraka. Right. Kuna mwingine ameachwa. Ukiona mtu anaachwa nyuma hana followers. Kumbe mmekuja nyinyi watu. Wapi makofi ya marafiki wa Kawira? Wapigeni makofi haraka haraka. Hiyo ndio shida ya TikTokers. Ni TikTokers ndio, lakini bado wako live. Wanakaa paparazzi. Huwezi jua kama ni wako hapa ama si hapa. Haya, kwa haraka sana. Jina yako tu peke yake. Usihubiri, sawa? Your name and then we are done. Haya, utakuwa pale haraka haraka.
Hi guys, my name is Mary Musyoka. I'm Kawira's friend.
Asante. Hi guys, my name is Peter Morara, Kawira's friend. Okay.
My name is Shikaruki, Kawira's friend.
Hatuko kwenyu. Okay.
Cecilia, Kawira's fan.
Ah.
Nelly, fan wa Kawira.
My name is Mkamba, Kawira's friend.
Sio mimi, ni nyuma yako.
My name is Bella Eve, Kawira's friend.
All right.
My name is Glory, Kawira's friend. Hi guys, my name is Catherine Blanca, Kawira's cousin.
Oh.
Hi guys, my name is Kiki, Kawira's homie.
All right.
Hello, my name is Sheila.
Haya, songa songeni hivi. Songa songeni hivi ndio tuone tafadhali. Urudishe huyu msichana microphone. Hatujasikia jina yako. Tusonga songe hivi ndio tuwaone. Okay?
Saseni, my name is Sheila, Kawira's friend.
Habari zenu?
Vizuri.
My name is Chicha Official, Kawira's friend, na niko single. Sina mtu.
Tumia microphone karibu. Alois. Yola.
Anaitwa Alon.
No, mrudishie microphone.
Hello, my name is Joylet. I'm Kawira's fan. First, I want to thank you, Kawira. Congratulations. We are here for you. We will give you all the support you need. And may God bless each and every one of you for availing yourself to come and support one of us. Thank you.
Haya, pigeni makofi. Ameamua kuhubiri on behalf of the others.
Good evening, everyone.
Good morning.
I'm Alois Wamwai, Alois Kenya. I'm Kawira's friend.
All right, kijana wa kupika.
I'm Patrick Kamotho, Kawira's friend.
Kijana wadogo na pesa ni ya mzee.
I'm Hemi, Kawira's friend.
Hatujasikia mama, soka soka upande huu.
Hello, I'm Hemi, Kawira's friend.
Haya.
Hi, I'm Betty, Kawira's friend. Hello, I'm Mama Fua, Kawira's friend. Hey, I'm Brenda, Kawira's friend.
Hey, I'm Miss Shunza, Kawira's friend.
Hello, I'm Imakris, Kawira's friend.
Hi.
Hi, I'm Trixie Nicole.
All right. Na ato mama anaitwa Mama Chris.
Imakris.
Oh.
Yeah, Imakris. Hi everyone.
Right. Hello.
I'm Trixie Nicole, Kawira's friend. Hi guys, I'm Moyo Kamotho, Kawira's workmate and friend.
Amazing. Haya, wengine? Kuna joja? Oh.
Asalamu alaikum. Asalamu. Waislamu wangapi wako huku? Eh? Nataka kujua venye tunajibu. Asalamu alaikum. Sio hiyo. Kama uko sawa unasema siko salama alaikum wapelekete, si ndio? Kama uko salama unasema alaikum niko salama wapelekete, si ndio? Hallelujah. I'm Culture Productions from TikTok, friend to Kawira. How's you?
All right.
Hello, I'm Vampire Kawira.
Ngoja. Umeamua kutukura? Okay.
Mimi ndio director wa Culture Productions and I'm also a TikToker. Thank you.
Karibu sana Vampire. Season 2.
Hello.
Hello.
Zakayo Comedy Culture aliniambia kuna chapa hapa, so ni chapa zimenileta mimi.
All right. Kuna mtu mwingine ambaye hajafanya introduction? Kindly. Kwa haraka sana tafadhali please.
Huyo ako shy, anaitwa demo wa TikTok.
Okay. All right, now nataka tufanye hivi. We open this place. Tusikae chini, wengine wakuje hii side na wengine wakuje hii side kwa haraka sana. Tujigawanyishe, tuangalie upande huu na wengine upande huu kwa haraka sana. We open this place, to open up haraka haraka. Mtafanya TikTok baadaye. Kaeni hapa nyuma. Mtu anataka kufanya TikTok challenge za hizi naita trend. Alright, Chicha, kuja mpaka hapa. Ndio nilikuwa nataka tufungulie mpaka wale waone. So tunaweza rudi hapo kidogo tu. Igeni tu hivyo. Because right now I want to invite Kawira. Ako wapi Kawira? I want to invite Kawira. Sija kuinvite bado. Nimesema I want to invite Kawira. So I want to invite Kawira ndio at least ningewaomba tu mnaweza kuja hapa katikati ndio wale waone what is going on wenye wameketi chini. Hiyo live iko na watu wangapi? Kama hawajapita 10 wapigie video call. All right, so I want to invite Kawira. Personally hata mimi sijui jina hiyo ingine ya Kawira. Nani mwingine anajua jina ingine ya Kawira? Kuna mtu anajua? And of course, so that she can maybe tell us more about Kawira Foundation. And then officially, we are going to launch the foundation. I see baba yake ya kiroho ako hapa. That's where you come in. And then we invite Abadea as the pioneers who are collaborating and working with Kawira for their first support. Then the rest of us, we are going to do so. Alafu bana italetwa hapa. I know my co-MC pale atanisaidia haraka sana. We launch it very quickly and then we give flowers to Kawira. So ladies and gentlemen,
Haya.
Mmeamua mniharibie kazi. All right. So ladies and gentlemen, are you ready for Madam Kawira?
Yes.
Are you ready for Mheshimiwa? Unajua ni incoming Mheshimiwa. Are you ready for Mheshimiwa? Ladies and gentlemen, nataka tusimame sisi wote. Put your hands together. Tusimame tu sisi wote. Tusimame sisi wote, Mr. DJ. Huyu ni wa huko nini? Mlete na nyumbani. Huyu ni Mumeru. Sipoweka wimbo ya Kimeru anakuja hapa na hasira. Alright. Tusimame sisi wote, tusimame sisi wote, tusimame sisi wote. Tusimame sisi wote. And now, the youngest CEO, the youngest Mheshimiwa we have right now in Kenya, who have decided to feed the needy children. Put your hands together for one and only Kawira. Kawira. Wapi makofi ya Kawira? Pigeni Kawira makofi mazuri. So right now, about now, Kawira, take over. You can, tunaweza keti, sasa tunaweza keti so that we can listen to Kawira. Ndio atuambie what is all about Kawira Foundation. Hii ndoto walipata lini na hii ndoto inaenda wapi? So welcome.
Thank you so much, MC Chris. Hey everyone.
Haya.
Saseni.
Poa.
First, thank you so much for coming.
Shika hivi nilete kiti.
Kuita watu wakuitike si rahisi, si ndio?
Nilete kiti.
My name is Kawira. Most of you know me. I thank God for the far he has taken my life and kunipea opportunity ya kukuja leo kulaunch Home or Kawira Foundation. Waliachwa na wazazi wao. There is millions of young children out there, and those children are the future of tomorrow. Tusipowasaidia watoke pale kwa street, waache kukunywa bangi, waache kuvuta sigara, the future of tomorrow tutakuwa na kina nani? Youth, tutakuwa na watu wa kutusaidia?
Hapana.
Tutakuwa na watu wa kutusaidia?
Uh-uh.
Ukiangalia hapa niko na watoto wengi sana, almost more than 50. Yeah. Niko na more than 50 kids wenye wataanzisha Kawira Foundation, and I'm so happy to start with them. And again, most of the kids wanafaa kupelekwa rehabilitation juu ya zile madawa wametumia pale nje. They need a lot of care. Wanatamani kukuwa na wazazi wa kuwa take care. Wanatamani kulala kama yule mtoto mwingine analala. So I just want to appreciate you for this day. Thank you so much to my CEO, Madam Grace, Madam Damaris, for giving me support. Prophet Kanyari, thank you so much for the support. And everyone mwenye amekuja leo. Nawashukuru nyinyi wote, Mungu awabariki. Aendelee kuwabariki, kuwaongezea na msiwahi kosa. Najua nikiwa na nyinyi, hata nikikosa unga siku moja, nikipiga simu mahali najua simu ita nini, haitakatwa, si ndio? Yeah.
Karibisha ndani.
And thank you so much to the TikTokers wenye wamekuja kunisupport. Mary, my bestie, bestie, thank you so much, baby girl. I love you to the moon. Kina TikTokers wote wote, kina Kate, Chicha, Halois, Shiko, Aki, our comedies, and my fans, I really appreciate. Mkamba, Aki, this guy is yani top fan wangu TikTok. Na supporting you sana. Is my top fan.
Na ametoka sijui Rongai. Yeah. Thank you so much. And other TikTokers, my fans, mmeketi hapo. Mungu awabariki sana. Thank you so much.
One, two. Now, wapi makofi ya Kawira? Pigeni Kawira makofi mazuri. And safari ya mbali inaanza na hatua moja.
Moja.
At least umepiga hatua, sisi wengine bado hatujajua mambo ya safari. But we are here to support you and of course to walk and work with you. Now, we want to do the official launching of Kawira Foundation. Are you ready?
Yes.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Mm.
Mko tayari ama mmeshiba ama muongezewe chakula? Are you ready? I want the two banners kwa haraka sana. Nipatie the two banners over the other side na hii ingine. Vijana ambao wametoka Rongai, nipatie ile banner. And then all the friends of Kawira that came to support her, nataka tukuje hapa, we do this tukiwa wote pamoja. Tukuje sisi hapa wote. So after launching, that's where we are going to have the guest of honors that came to support Kanyari. Oh. Ni venye naonaga pamoja sana, nakuja huko kanisa. Sijui kama ni roho wanaongea ama I don't know. All right. For those who came to support Kawira, lakini zote zinaanza na ka.
Okay, kwa watu wanauliza hii ni nini, event ni ya nini?
So ka inaweza confuse mtu.
Ni Kawira Foundation tunakuja kufungua leo.
Yeah.
Wameamua kusaidia watoto mayatima wenye wako kwa streets.
Kawira Kanyari. Yeah. The Kakas family. Now, ikuje, ilete hapa. Hata inaweza kuja hapa nyuma na ingine hapa nyuma so that we do this. Nilikuwa nataka zikae pamoja zote. Hapa. So TikTokers and friends of Kawira, kujeni hapa. We want to launch this. Maybe Prophet unaweza karibia.
Enda nikushikie.
My mom over there, karibia from Aberdare, karibia tu pia.
Oh? Uko na mbili?
Kuja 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 ndio tumsaidie hapa. Auna weka? Kujeni, kujeni. And then we can do this. Kawira, si mkuje hapa. Okay, kama uko na followers more than 50,000 kuja hapa. TikTokers, where are you? Si mkuje tumalize hii mambo haraka haraka. Right. And then I want everybody to stand up. Kila mtu mahali uko simama tu. Simama tu. This is part of what brought us here. This is part of what brought us here. So under this, we have the writings. We have the foundation launch. Kuna majina mazuri pale yameandikwa. And we want to confirm that we are launching it today. So you will help me. Wewe utawasaidia hapo. Naomba mtumishi akuje hapo pia anikanyagie hiyo. Hapo. And then Kawira, nataka ukuje ushike hizi zote mbili. Utashika hii. Utashika hizo zote mbili. And then Prophet, kuja hapa. Right. So, na wewe utashika hii. Utashika hii. Na ninaona kama utashika hii. Ngoja kidogo msipandishe. Hiyo microphone inaleta makelele. Alright. Nataka munishikie tu hapo. Then the supporting pillars, wa Kawira mkae hapo nyuma, ndio hiyo kitu chukulie nyinyi wawili mkae hapo nyuma vizuri. Now, ngoja kidogo. Ladies and gentlemen, are you ready for this one?
Yes.
Mr. DJ, hauna chiki. Hiyo ndio jina ya kulipwa mbele. Ngoja, ngoja, ngoja. Ladies and gentlemen, are you ready? We are going to count from 10 up to 1. Are you ready?
Yes.
Are you ready for the countdown? In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Congratulations kwanza. Vijana nishikieni hiyo kitu, nishikieni hiyo kitu. Sasa tumsalimia hapo congratulations. Nitaweka wimbo. Kila mtu Kawira congratulations. Kila mtu hapo congratulations. Hey! Hey! Congratulations. Speedy program. Congratulations. Congratulations. Hey. Haya tuimbe sisi wote. 1, 2, everybody let us sing. Everybody go. Tusalimie tena, congratulations. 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 All right. Hey. All right. All right. All right. All right.
Ni picha hujapiga uja.
Wow. Kila mtu congratulations to Kawira. Tumwambie congratulations. Congratulations. Amazing. Now, without wasting a lot of time, I want to invite Prophet. Where is Prophet? Ako wapi? Karibia hapa mama.
Sikujua kama ni picha.
Maybe you can speak.
Kama ni picha.
Maybe you can speak. You can speak a word of
Ambariki, na amekuwa na hiyo kitu, hata tulikuwa na yeye pale kanisani inamsumbua, lakini sasa vile nimeiona hivi najua Mungu ataibak na kila kitu kitakuwa sawa. So let's support Kawira kwa sababu ya hii feeding program ameanza. Is not simple, ina require pesa, ina require determination, na mimi nimekuwa kwa yenyewe ninajua ni ngumu, lakini I thank God maana vile ameanzia. Kila siku ananisumbua na watu wa Mathare, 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 namwambia chukua magari zangu uende huko. Anaenda, amekuwa na hiyo mambo ya kutaka kusaidia. But I'm so happy today we have Kawira, kazi ya kuhurumia watu. Sio rahisi, ni kuhurumia watu. Mungu akubariki Kawira. God bless you.
amazing. Kwa sababu tunaweza kosa urudi pale, tuanze kuleta uga hivi sasa. So for those who are supporting today, when ndio baba ulianza hii mambo? Today when ndio unatufungulia kusupport Kawira tukisonga?
Thank you.
Yes.
Yeah, I was not ready, but I must be ready because of her. So sikuwa najua, but I must be ready.
Okay.
So let me go to my car and bring something.
Oh, kwa gari.
All right, I want to invite Aberdare. Kuja. Ninyi. Honorable Demu wa Miradi. Kujeni. All right. So maybe a few words and your support to Kawira.
Habari zenu? Mi naitwa Grace ama CEO wa Badea ama Demu wa Miradi Kiambu County. Kawira, congratulations. I will support you with 150,000.
Hey, hey. 150,000 from Aberdare Institute. Ndio hiyo unaenda go hivyo hivyo. Ndio hiyo. Amazing. Kujeni muhug mama, anataka kukusalimia. Kujeni msalimia, anataka kusema oi, ndio hiyo mama yetu. Msalimiani, ndio watoto wa kwanza wenye Kawira na wao. Ndio watoto wa kwanza wenye Kawira nazo. Thank you so much. Huyo anaitwa Honorable Dave wa Miradi, CEO Aberdare Institute. Thank you so much. Na ako na mademu wake pale. Wamekaa chini pale. Thank you so much, sisters. Now that is the whole team, si ndio mama? Yes. Pigeni sisters wa Demu wa Miradi, wapigeni makofi mazuri, wapigeni makofi pia. All right.
I was not prepared, but I'll give you 100,000. 100,000. Sahi I have cash 50,000, then 30,000, lakini I'll add more.
Shiguka.
Thaisi.
Haya, anaongezewa 70,000, hiyo ni 30,000.
Please. Asante.
Shika vizuri.
Thank you. God bless you.
God bless you. Thank you so much. Wapi makofi ya Prophet Kanyari? Thank you. Ishike vizuri. Kuna upepo inakujaga na pesa. Ishike vizuri. Alright, anybody else mwenye alikuwa unakuja? Kuja, kuja. Wale watu wenye walikuwa wamekuja kusupport the foundation, just come here. Hakuna kitu kidogo. Shika kijana mzee. All right. Okay.
Pia kila mtu anatoa ile yenye Mungu amembariki nayo, si ndio? Tatoa 10,000.
10,000. Thank you so much. 10,000. God bless you. Wana culture. Hao ni nyinyi. Thank you. Haya. And of course maybe tunaweza patiana namba ya Kawira, si ndio? Kwa yule mtu ambaye angependa kusupport the foundation as we keep on launching it. Namba ni 07 0792 87 51 57. Mara ya mwisho 07 92 87 51 57. That is the number. Alright. Watoto wa Kawira Foundation, kujeni pale mpigwe picha, hamjapigwa picha, endeni mpigwe picha na mama yenu sasa. Endeni pale. Huyo ni ati Mokoro. Ati tukapigwa picha na Mokoro. Ann Joseph, inatoa Ann Joseph. Ni Ann Joseph. Kuna support inakuja, Kawira. Kuna support inatoka pale. Yes. Wapange vizuri mama. Nimeona mnawezana na hawa. Wale wafupi waende mbele. Alright, Kawira. Emmanuel, the Bishop Emmanuel amekupatia 7,000 amekutumia hapo. Amazing. Pigeni Bishop makofi mazuri. God bless you so much. Ilikuwa 5. Thank you, 5 5. Mbili nitaongezea zikuwe juu nimeshatangaza. Alright. Watoto hi.
Hi. Oh, nyinyi watu wa rada. Okay. Hao ni watoto wa kwanza wa Kawira wenye na feed. See, this is a good cause. Let us all agree. This is a good cause. Ni kweli? And we thank God for that. All right. Umepiga picha ya kutosha? Haya, tu smile sasa. Tu smile, smile. Nikisema Kawira mnasema foundation. Kawira.
Foundation.
Kawira.
Foundation.
Kawira.
Foundation.
All right, all right, all right. Okay, now we still have another course to do. Na kilele ni kufungua Aberdare Institute pale nje. Hapo ndio tunamalizia. Na waheshimiwa wetu watakuwa wamefika so that we do that. In the meantime, watoto wangu mnaweza kaa chini, si ndio? Mnaweza kaa chini. Okay. Umechoka bro? Unaweza pale kando na pale kando. Yes. All right. Wale wengine tukuje haraka haraka tumalizane na Kawira so that we continue kwa haraka sana. Kijana wa Gong, God bless you. Na amerudi Gong. Na amesupport Kawira. Wengine tukuje haraka haraka. Mary Musyoka, mnaambiwa mkuje huku. Nani? Oh, wakuje. Kawira anasema mkuje one by one haraka haraka. M-Pesa. Si mkuje basi. Oh. Kawira anataka pesa ya unga, mchele, chumvi. Oh, ushamtumia? Ah. Wale wa M-Pesa mko wapi? Oh, M-Pesa, namba ya M-Pesa. Wacha turudie namba ya M-Pesa. Wacha nisome hiyo namba tena. Nataka kusoma hiyo namba. Nikisoma hivyo itani confuse. Niandikie hiyo namba.
07.
07 92 87 51 57.
92 87 51 57.
All right. Haya, wale wa M-Pesa chukueni simu. Wale wa M-Pesa, wale wa M-Pesa 0792 87 51 57. 0792 875 157.
57.
Inatoa jina gani? Ann Kawira. Ikisoma Albert Kipchichiri unakata. Ikisoma Felistas unakata. 0792 87 51 57. 0792 875 157. For the last time, 0792 875 157. Arĩa mateithagia nĩ namba cia magũrũ-inĩ. Mwĩ gũkũ. All right. All right. Hiyo ndio. Hii simu ni ya nani? Oh. Natoa wapi pesa ya simu mzuri hivyo? Okay, now Kawira. I think we are done. Vote of thanks from you. Tutakuwa tumefunga hiyo chapter yako as we keep on supporting you. And of course, ndio tuende kwa hiyo ingine. We are good? All right.
Thank you so much guys for the support. Hata kama umetoa 5,000, 100, 100, may God keep blessing you. Si mimi mna bless hawa watoto wenye hawana wazazi. Ukileta unga yako wenye mmeleta unga, nguo, chakula, msiwahi kosa. Si mimi mnapea, ni hao watoto mnapea. Mungu awabariki. Nitawapea location from next week wenye mnataka kukuja kuvisit mahali wanaishi. Unakuja, unaweza kuja uwasaidie kuosha nguo, kuwapea encouragement, kuadvise and so on. May God bless you guys. Thank you so much for the support.
All right. Acha nikuletee malaika mwingine. Amazing. All right. Weka Hapa kuna kuaga na sauti ama kuna introduction haraka haraka, unaitwa nani? Unasomea nini? Tukimaliza hivyo haraka haraka.
Mi naitwa Richard Wainaina, nafanya course ya hairdressing na nail technology. Yes.
Apigeni Wainaina na sio Koinaina makofi mazuri. Ndio.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Francis Mwangi, nasomea beauty.
Beauty, wapi makofi ya Mwangi? Makofi tafadhali.
Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Caroline Chepkemoi. I'm Mkalenjin.
Ngoja. Rudisha microphone hapa. Hapa. Anza from the beginning.
Praise God.
Amen.
Naitwa Caroline Chepkemoi.
Achamike.
I'm a student from Aberdare. Nafanya caregiving.
Amazing. Wapi makofi ya
Praise God.
Amen.
Majina naitwa Jane Wanjiku, nasomea hairdressing na nail technology.
Wapi makofi ya Jenny?
Praise God.
Amen.
Praise God again. Kwa majina naitwa Angela Njeri na nasomea caregiving.
Wapi makofi ya Angela?
Praise God. Kwa majina ni Tabitha Njoroge from Aberdare Institute, nasomea caregiving.
All right.
Praise God. I'm Dorcas Ndio, nasomea caregiving.
Pigeni Dorcas makofi tafadhali.
Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Jane Karamba, nafanya caregiver.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again. My names are Esther Thamba. Nafanya cosmetology, hairdressing, and beauty therapy. Thank you.
Mtu mmoja. Pigeni makofi mazuri. All right. So how do you feel about your school right now? Jibu tu haraka haraka. Okay, how do you feel about your school?
I'm so proud of it.
Okay. Good. Hiyo kosi yako ni gumu ama utachange?
Sawa.
Iko sawa? Wakuje ama wasikuje?
Wakuje tusome.
What is the best part ya hiyo kosi yako?
Nyithindo gi gidwa neno mbele kucho.
Ati massage, amesema massage. Okay, Wainaina. Okay, currently, how far have you been in school?
Okay, I started on January and so far the going is well.
Okay. Unashikanisha kitu.
Vizuri sana bana. Wale walimu wenye tumeletewa pale Aberdare si wa kubahatisha.
All right. They know what they are doing.
They know what they are doing. They are instilling the courses in us.
Uh-huh.
Wanahakikisha unarada kila kitu, yani huachwi nyuma.
All right. To all the men outside there, maybe they want to join the school. Will you recommend them to be here?
Wakuje Aberdare bana. Hata sijui wanafaa nini basi, hiyo wanafaa kuwa Aberdare.
Atuwafanya nini?
Wakuje wengi.
Wewe ni kijana wa massage ama unafanya nini? Unafanya beauty?
Kila kitu.
Beauty inahusu nini na nini?
Beauty na compose, massage, yani makeup, ni technology.
Aha. Aha. Aha.
Yani kitu yoyote tu inahusiana na urembo.
Wow.
Yeah.
Thank you. Nani hajaongea hapa mwisho? Mtu wa kosi tatu.
Yes.
Which is your favorite course among the three?
I think beauty therapy.
Beauty therapy.
Yeah.
The therapy part of it.
The massaging part of it.
Malulu unafanya hivi pa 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 pa. Sawa sawa. So tuanze Kaluhen, makofi ya MC Kaluhen. Taka Kaluhen, Kaluhen, Malulu. Thank you, thank you. Tunaona hata kuja hapa ni vizuri mmesoma Kifaransa. I'm sure you didn't know that. Now, the reason why I'm here, nimesimama hapa ili niweze kutaja tu watu kwa kadhaa ambao ni marafiki wa Aberdare na pia wa Kawira Foundation ambao pia wamesupport. We have so many leaders, viongozi wengi ambao walikuwa na mpango wa kuja hapa and some of them are still on the way, wanakuja, lakini tukasema kwa sababu walienda mbele, wanasema kulia mbele tigokoroka. Hiyo pia ni Kifaransa. Wale hamjui, tafadhali mjoin hapa Aberdare mjifunze Kifaransa. So kwa niaba ya Aberdare Institute, tafadhali ningependa Madam CEO ukuje hapa, na kwa niaba ya Kawira Foundation ningependa kumuita Kawira. Nasema nani? Ati nani? Sasa tayarisheni malulum kwa sababu amepeana Kwa niaba yake mwenyewe na familia yake ili kusupport projects hizi mbili ya Aberdare na Kawira Foundation shilingi 500,000. Malulu. Very good. Asante. Nambari 2. Gavana wa kaunti tukufu ya Kiambu ambaye ni Daktari Mheshimiwa Kimani Wamatangi ametuma takriban shilingi 300,000. Malulu. Very good. Vile vile tuko na rafiki mwingine mkubwa wa hizi projects mbili, Aberdare na Kawira Foundation, ambaye ni seneta wa Kiambu County, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa aka The Lover Boy. Ametuma takriban shilingi tu. Makofi. Pia tuna rafiki wetu mwingine mkubwa kutoka kule Thika, sehemu za Thika, na ni kiongozi wa kaunti hii yetu ya Kiambu, anaitwa Patrick Wainaina wa Jago, si mnamjua? Ametutumia takriban shilingi 150,000, 150,000. Makofi. Last but not least, kwa wale ambao so far wamefanya whatever it is that they've done in support of these two initiatives, ni Honorable Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri, ametupa takriban shilingi 50,000. Makofi. Makofi. Thank you. Hapa ya Denisi tunaweza anza Kaluhen. Sasa tuanze Kaluhen. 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 Nakan. Nakan. Kaluhen. Malulu. Malulu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Naomba sasa mnaweza keti. It's good that you've confirmed that good. Better late than never. Kuna mheshimiwa mwingine wa kule Ruiru, ward inaitwa Biashara Ward, ni kiongozi wa ward hiyo, naye anaitwa Michael Kawaboi. Ni rafiki wetu pia, is my personal friend as well. Ametuma shilingi 30,000. Kalulu. Malulu. Malulu. Very good. So thank you very much. So far tumeenda vizuri. The only item I believe on in our program ni kukata the tape, na I'm glad we are here na tumebakishia tu sehemu moja peke yake ya kufungua officially Aberdare. Tukimaliza we are gone. So kabla tuende, ningependa tuwe na mtu mmoja ambaye tuko naye ambaye atatufanyia vote of thanks. Principal kuja, principal wa Aberdare Institute kuja hapa na ukuje mbio. Oh, we, principal, bado kuna keki. You didn't know that. Oh. Hey, haya. Wale ambao wamejitayarisha kula keki, mkono hapa. Hapa juu. Wenye wamejitayarisha, wenye wataki ni sawa tu. Rudisha hapa nyuma. Lete. Ningependa tuite Madam Margaret Moturi, mkatishaji woma wa keki, na hiyo keki iletwe hapa as quickly as possible tuikate. CEO Aberdare Institute na your group, na hawa wangwana wengine wa miradi wote, Kawira ndio team, mkuje hapa ili tuweze tushirikiane tukate hii. Haya. By The way nimeambiwa hata si keki moja, by the way ni tatu. Imagine ni tatu tukulia. Tutakula sana. Icio turaria gutiri kindu turainukia guku ona ki tunazisosi zote hapa. So ningependa tujue ni gani itaanzia, kwa sababu tuko na keki ya Aberdare, tuna keki ya Demu wa Miradi na pia tuna keki ya Kawira Foundation. Si ni tatu? Very good. Na nicio ici. Aterere my friend. Yaani mumeamua leo tukule, tukunywe na tubebe hata keki. Hata keki. Sawa. Hata keki. Sawa. Na keki wallahi. Wallahi. Sawa. Nimefahamishwa kwamba wale ambao watatukatia utepe kule juu ni Reverend Edwin wa JCM, Joska wakishirikiana na Prophet Dr. Kanyari. Mtatusaidia kukata utepe upande ule. No, it's okay. Ni kusema tu nimetaja. So wewe na the Reverend nini ndio mtatusaidia upande ule, lakini wakati huu ni kipindi cha kukata keki. Kwa hivyo keki teno, keki teno, keki teno. Yani mutikiuga thaa ici handu munjire ni ndirahitia. Hamwezi sema nakosea, nasema moja ino. Badala mseme taishi, keki taici. Keki taishi. Wina kahiũ. Ngai nĩ mwega. Haya, mkatishaji keki ndio huyu Kaluhene. Na nĩ mũkũhũra makobi kana ndĩmũingate mũthiĩ inyuothe ndigwo ngĩrĩa. Kaluhene. Keki nĩ yendetwo mũno. Andũ marahũra Kaluhene mũno. Kaluhene. Thank you.
God is good. Nĩtũthiĩte wega. Tumeenda vizuri. Kwani hamjafurahi? Mmeboeka aje? God is good and all the time. Wow. Ni wakati mwingine wa kukata keki na ningetaka sisi wote tuinuke. Haya, DJ tuwekee wimbo, kila mtu asimame. Hizi keki ni maridadi sana. I wish mngekuwa karibu muone how beautiful and delicious they look. Tuwekewe wimbo mzuri, kila mtu. And at this junction ningetaka kusema ni asante sana Madam Grace, the CEO wa hii shule na hii na Demu wa Miradi. She's a lady with a big, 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 big heart. If you don't know me, I know her personally. Na asante Grace na your team for the good work na ile mambo unafanya. I know you have a very big heart and you are going far because God is with you. Na usiwahi kosa. Uko na roho ya kusaidia na kushikilia watu. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Na sisi wote tuwe tukiombea Demu wa Miradi na timu yake ili waweze kuguza maisha ya wengi, si ndio? Tukae tukimsupport, kumuombea sana, sababu prayer is the key to everything. If you want to succeed, lazima uwe mtu wa kuomba na kumtumainia Mwenyezi Mungu. DJ, tuwekewe wimbo kabla tufungue hizi keki. Tuna keki mara tatu. Kuna ya Aberdare Institute, kuna ya Kawira Foundation. Kwani hamjafurahi? To dance? Ah. Afadhali ya Keno. Ah. Kujeni tucheze keki jamani.
Be happy. Kuna sababu, tuko na sababu ya kushukuru Mungu, kwa sababu hata kuanzisha jambo na kufika mahali hapa sio kawaida.
Wewe hujachukua hata video na wewe. Niko na video sasa ya kamera po.
Take the hand of God. Na Madam CEO, I want to tell you, you very, very far.
Hero amekuja kwa guys, sitoni kwa ni mbali.
Tondũ Ngai aroraga ngoro. Me I know you have a beautiful heart. Now God is taking you far. And together when we keep supporting her, we are going to go far.
Sisi tuende home. Haina shida, tuende home.
Tutatembea pamoja na Mungu atatubariki. Kwa hivyo tumefika hiki kipindi
Utaki nione.
10.
imeitwa climax ya kukata keki.
Guys, leo naanguka na Mary.
Na keki cio ũrĩa mũraciona, they're so
Wewe ni
Naanguka na Mary.
beautiful, they look so delicious.
Naanguka na yeye.
Na nĩngwenda tũgĩe na mĩtũrĩre mĩthaka.
Guys, wacha niwaambie kitu moja, nimelearn kitu moja. No
Na rĩrĩa
hata mimi
matter how people hate you, the more watu wanakuchukia, the more Mungu anakufungulia njia.
mũtũrĩre ona waritũha, when life becomes a bit challenging, let us always know that in the midst of those challenges,
Kawira wanamchukianga bure, lakini angalia,
unaona huyu ni mtu amebarikiwa sana.
at the end of it all, something sweet will come.
Mimi ukisikia nimesema mtu amebarikiwa ni huyu.
Sababu kwa hii keki imechanganywa vitu kali, vitu tamu, vitu zingine sijui colors mingi, na zikachanganywa.
usiwahi angalia watu wanaongea nini kukuhusu, give up. Endelea, hata wakikutusi, kanyaga mbele.
Na after all kuchanganya hiyo yote,
Kwanza mimi
Sikiza tu Mungu.
I'm sure this cake looks so sweet.
Nifanye kitu mnisupport.
Na kwa hivyo hata siku ya leo ningetaka kuambia kila mtu kwa hii maisha, hata wakati unapitia, sometimes life is so good and it is so smooth.
Huyu hataifanya nini tumsupport. Kuna kitu anafanyaga ni kuuza nguo tu. Nini utafanya? Si birthday, si harusi, si nini.
Madam CEO, sometimes I know you have a lot of difficulties, a lot of challenges.
Unafanya waki walai nafanya video leo.
Sometimes things are easy.
Walai.
And in the midst of those challenges and those good times, God will always make your life sweet.
Hakuna kitu yako unafanyanga. Nothing. Mary afanye nini? Tumsupport aki.
May God make your life sweet.
Ama fungue shop nyingine tukuje tu cut the nini.
Na maũndũ mothe mangĩrwagĩrĩra, ũrĩa wothe wĩriragĩria, marĩa mothe ũtanyĩte, Ngai witũ arohingia rĩrirĩria rĩa ngoro yaku.
Sawa. Nitajua. Eh? Nitajua. Shop nyingine.
Nacio ciana citikanage mũthenya ona ũmwe, nĩ tondũ you initiated that, you supported the Kawira Foundation, and together we are going to support you and we are going to be with you.
Nitajua. Open a school. We. Mimi na finances nafikirianga sana kabla nifanye kitu.
Tutatembea pamoja, tutashirikiana, and whatever God had started itamalizia kuwa mzuri, na tutarudi tu hapa hapa kushukuru Mungu sababu ya yale atakuwa ametenda.
Ati? Sawa.
Kwa hivyo we will go ahead and cut the cake. We have three. We are going to start with the Kawira,
Hiyo ni gani? Wewe weka tu.
the Aberdare Institute, na itakatwa na Madam CEO. Oh, hii Aberdare Institute naambiwa itakatwa na our pastors. Karibuni sana, wakuje wakate hii ya Aberdare Institute because sababu ile imefanya tukuje kufungua hii shule ni sababu tunataka kuanza na Mungu, kutembea na Mungu. Amekuwa pamoja nasi, lakini when we recognize God in everything that we do, we will go far. And everything that God starts, I know all of you are believers. Mnajua vizuri chochote Mungu anaanzisha, chochote tunaanzisha na imani, na sababu si wote tunamcha Mwenyezi Mungu. We are all believers of God. So we want our pastors to come and cut the cake for us. And in this, we are going to have a new beginning. As we move forward, we know Aberdare Student Institute will have more students and it will go far. Watu wa kutoka sehemu zote za nchi watakuja na watajiunga. Tutatoa very good products. Watatoa, we'll hear stories of Aberdare because God is with us. So Grace and kujeni hapa. Ann, sahani, kisu, ndio wachungaji wetu waweze kutukatia hii keki na ili tuendelee pamoja. Na kabla ya tukate, ninaomba Madam CEO, sababu ni wewe umetuandalia hii chakula, kushukuru Mungu na ili tukaweza kukata na kukula pamoja. Asante.
Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru jioni ya leo kwa kutulinda siku nzima. Tunakushukuru kwa kile tumekula siku ya leo. Tunakushukuru mpaka kwa hii keki iko mbele yetu. Wacha maisha yetu ikarembeke kama hii keki. Wacha maisha ya watoto wako mbele yetu, maisha yao ikarembeke kama hizi keki. Tunakuomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Thank you so much. We'll go ahead and invite our pastors and to cut the cake for us.
Kwa hivyo DJ
Tupe hiyo ya keki.
Nyinyi mko na ujinga, mnasema nini?
kata
Wacheni ufala, mnasema nini sasa?
kata kata Aberdare Institute inaenda mbali na motto yetu ni education is life. Kwa hivyo masomo ni kila kitu. Wanafunzi wetu tutie bidii, sababu masomo ndiyo maisha, na ili maisha yetu yakarebeka. So Madam Grace, you will give our wachungaji wetu kwa nyumba ya Mungu ndio kuna amani, ndio kuna kila kitu. Tumefeed watumishi wa Mungu. We have started with God. You have your staff. We want to have the director, the teachers, and also the students, because Madam CEO wants you to walk with her. Mtembee pamoja kwa hii safari. Kujeni, kujeni, kujeni. In that junction nitaambia the right hand of Madam Grace, Madam Damaris, kwanza utapea Madam Grace umuumishe keki na ili akaweza kupea hao wengine. Damaris,
Wachaneni na watu wa Murima nyinyi. Mbona mnabody shame watu wa Murima?
Prophet Kanyari, ningeomba upe Madam CEO.
Mbona mnabody shame? Mbona mnabody shame watu wa Murima guys?
Pamoja, tutatembea pamoja na tutaenda mbali. So Madam Grace, give Madam Damaris.
Mbona macho ni red? Juu ya kuchoka.
We have another cake as upatie walimu wako na Damaris usaidie kupea wanafunzi.
Nimechoka sana. Maki nasikia usingizi, acha nasikia kulala kwanza. Nasikia usingizi.
Kawira and the TikTokers na MC Chris, mkuja mkate keki ya Kawira and your fellow TikTokers. Wenye